Kwa majina naitwa Eliasa Kasimu Mtalawanje, diwani wa kata hii ya Kijichi, na leo tarehe 21 ya mwezi wa 7 hatimaye tumezindua jukwaa la kina mama kwa mtaa wa Kijichi. Na kama unavyoona hapa tupo na mamama vikundi mbalimbali, wajasiriamali ambao wamekuja kuonesha biashara zao kupitia jukwaa hili la kina mama. Mimi nikiwa kama diwani naendelea kuwataka kina mama wote wa kata ya Kijichi kuendelea kujitokeza na kufanya kazi kuhakikisha wanajikwamua kiuchumi. Na tunatengeneza miradi mbalimbali kwa ajili ya kuwaboreshea biashara zao pamoja na kuboresha mitaji yao mbalimbali. Kwenye kata ya Kijichi mamama nawashukuru sana, wameamka sana. Na mimi niwatakie kila laheri, waendelee na moyo huu kama leo walivyofanya kwenye mtaa huu wa Kijichi, na hatimaye tutaendelea kwenye mitaa miwili iliyobaki, na maana Butiama pamoja na Mwanamtoti. Tumeanza na mtaa wa Mgeni Nani, tumefanya jukwaa kama hili, lakini tumefanya jukwaa hili katika mtaa wa Mission, na hatimaye leo tupo Kijichi na tutamalizia hiyo mitaa miwili niliyohitaji. Kimsingi tumefarijika na tumeona mamama jinsi gani wanavyojitoa, na tunataka sasa tuanzishe magurio au Kijichi Day. Hii itakuwa ni sehemu maalum kabisa ya mamama hawa kufanya biashara zao ili waweze kujipatia kipato. Tunataka tuondoshe sasa yale masoko ya wao kwenda door to door, tuwe tuna sehemu maalum za kufanya biashara zao. Sasa hivi tunatengeneza soko kubwa sana la Kijichi. Tutatumia fursa hiyo kuwapa fursa na nafasi ya mama hawa kufanya biashara. Kwa hiyo mimi niwatake tu mama wote wa kata ya Kijichi kujiunga na mamama wenzao, wale wote ambao hawajajiunga kwenye majukwaa haya. Itambulike haya majukwaa si ya kisiasa. Majukwaa haya ni majukwaa wa mamama wote wa kata nzima ya Kijichi. Na hii imeanzishwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Kwa hiyo ni sio jambo la kisiasa, tunajumuisha wanasiasa wote, ukiwa Chadema, ukiwa CUF, ukiwa NCCR Mageuzi, ukiwa chama chochote na hata ukiwa CCM. Kwa hiyo tunachokifanya kimsingi kuwawezesha mamama katika kufanya kazi zao za kila siku. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Hanifa Idi Rashidi, ni mwenyekiti wa jukwaa la wanawake wa mtaa Mtoni Kijichi. Leo hii jukwaa hili limezinduliwa rasmi hapa na mgeni rasmi. Tunashukuru Mungu pamoja na kamati yangu ya utekelezaji, kamati yangu ya jukwaa la wanawake la mtaa Mtoni Kijichi kwa kujiunga kwa pamoja na wadau na wanawake wote wa mtaa Mtoni Kijichi ili kuliwezesha jukwaa hili. Bila kumsahau diwani wetu, tuko naye bega kwa bega kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Napenda kumshukuru vile vile mwenyekiti wangu wa kata wa jukwaa la wanawake, amejitahidi kwa hali na mali. Pia napenda kumshukuru mwenyekiti wetu wa mtaa Mtoni Kijichi, naye vile vile tulikuwa naye bega kwa bega kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa shughuli hii. Vile vile tunapenda kumshukuru mtendaji wetu ambaye anakaimu kata, anaitwa Hija Kipeleka, naye vile vile yani ndo ametusaidia kwa kila kitu katika jukwaa hili. Wadau wote waliotusaidia, wake na mama wote waliotusaidia. Kwa kweli siku ya leo tuna furaha sana kwa uzinduzi huu.
Mimi naitwa Hidaya Rashid, ni mama mjasiriamali, naishi Mtoni Kijichi. Nina duka langu hapo Mtoni Kijichi CCM, nafanya biashara ya nguo, ni mbunifu wa vitu mbalimbali, mapambo ya maharusi, urembo wa ndani, urembo wa kina mama na vitu vingine tofauti, mapochi na handbag, sandals na vitu vingi tu kadhalika. Yani na vitu vingi sana kwenye kichwa changu. Nadhani nikiwezeshwa zaidi naweza nikafanya kitu ambacho kitakuwa ni historia katika nchi yetu. Nadhani jukwaa hili liko pamoja na mimi na linaweza likanisaidia. Changamoto zilizopo katika biashara hii ni kwamba masoko ni machache, japokuwa mimi natengeneza naweka pale dukani, ina maana ni wateja wachache ambao wanaelewa kwamba nini nafanya. Kwa hiyo nahitaji nijulikane zaidi na zaidi ili niweze kutengeneza vitu vingi zaidi, kwa sababu vitu nilivyo navyo kichwani kwangu nadhani naweza nikawa mmoja katika wamama wenye viwanda vyao binafsi. Najua jukwaa hili linaweza likatusaidia kwa sababu wameamua kutaka kutusaidia na wanaweza wakatusaidia. Waweze kutusaidia elimu zaidi ili kuweza kuboresha vitu vyetu na tuvitengeneze katika ubora uliokuwa mzuri zaidi, na kutusaidia kututafutia masoko, si ya karibu na sisi tu, hata mbali na nje ya nchi zaidi.
Nadhani tulishakuwa kama Wachina sasa, hakuna kinachotupwa mbele yangu, kila kilichotumika kwangu kinaweza kuzalisha kitu kingine.